Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzitaka ziada za rehma na amani zimuendee nabii umma, kiongozi wetu, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya shukurani zangu za awali, ninazirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikisha mimi na kukuafikisha wewe mtazamaji kuweza kukutana kwa mara nyingine katika muhadhara huu. Naamini huu si ujanja wetu wala si utashi wetu na wala si mapenzi yetu, bali ni utashi wake Allah tabaraka wa Ta'ala. Ana asha wa anta tasha wallahu yaf'alu ma yasha. Kwani mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lile analolitaka. Tumekutana kwa mara nyingine katika muhadhara huu ambao anwani yake itakuwa ni kujikagua kupitia ndoto. Kuna baadhi ya watu wanafahamu madhila ambayo huenda yatawafika muda si mrefu kupitia ndoto, lakini kuna wengine hupata wakafahamu madhila yaliyowafika ambayo wanaishi nayo kupitia ndoto. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam suala la ndoto akalipa umuhimu mkubwa. Kila alipomaliza kuswali alikuwa akiwauliza masahaba wake, nani ambaye ameota ndoto atuhadithie. Lau kama ndoto ingekuwa ni jambo la kipuuzi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingefanya hivyo, kwa sababu Mtume ameepukana na kufanya upuuzi. Ndoto ni katika mambo muhimu sana, na ndio maana qasama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya ala thalathati aqsam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazigawanya ndoto katika mafungu matatu. Kuna baadhi ya watu wameharibikiwa katika maisha yao kwa sababu ya kudharau ndoto, lakini kuna wengine maisha yao yametengamaa biidhnillahi taala kwa kupitia ndoto. Ndoto si jambo la kupuuzwa. Kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha kwa sababu ya kudharau ndoto, na kuna wengine afya zao zimeharibika kwa sababu ya kudharau ndoto. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anazigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ru'ya bushra min Allah. Mtu anaweza akaota, lakini ikawa kile alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda anaonyeshwa jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au anaonyeshwa jambo baya ili achukue tahadhari mapema. Na ndio maana tunasema hii ni bishara, kwa sababu unapoonyeshwa jambo baya ukaliepuka ni bishara hiyo. Ukionyeshwa jambo zuri ukafanya harakati ya kuliendea ni bishara hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ru'ya minashaitani, na upata mtu akaota lakini ikawa ndoto hiyo inatokana na shaitani. Lakini kuna namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kuziepuka ndoto hizi ambazo zinatokana na shaitani. Lakini jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ru'ya shakhsu yuhaddithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu anaweza akalifikiria jambo mchana kutwa, yeye akawa analifikiria jambo hilo, lakini alipokwenda kulala akaota lile alilokuwa analifikiria Mchana kutwa. Ziko njozi kama hizi. Sasa wanawachuoni walobobea katika kufasiri ndoto wakasema, lau kana ru'ya huzwa, lau ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, lam yakun lihadha taksimu maana, basi kusingekuwa na maana yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Mtume hawezi kugawanya jambo la kipuuzi. Ukiona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuleta mgawanyo fulani, basi katika mgawanyo ule kuna maana kubwa sana. Tufuatilieni ndoto, tujue tafsiri zake. Kama ni mazuri tufanye harakati kuyaendea mazuri hayo, lakini kama ni mabaya tuweze kuchukua tahadhari mapema juu ya hayo mabaya ambayo huenda yakatufika. Kama tutakavyoona huko mbele, kuna baadhi ya watu walidharau ndoto, walichukulia ndoto ni jambo rahisi rahisi tu, ni jambo jepesi jepesi tu, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa afya zao, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa maisha yao, wengine mpaka ikafikia hadi ya kupoteza uhai. Na ndio maana tunasoma kisa cha Nabiullahi Yusuf alayhi salam, hinama raa fi manamihi ahada ashara kaukaban washamsa walqamara tasjudu lahu. Alipolala Nabiullahi Yusuf, Mwenyezi Mungu akamletea ndoto, akaziona nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Je, Nabiullahi Yusuf alayhi salam aliidharau ndoto hii? Hakuidharau ndoto hii, alikwenda kuihadithia kwa baba yake. Na tukio hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumza ndani ya Qur'ani katika surat Yusuf aliposema, idh qala Yusufu li abihi. Kumbukeni aliposema Yusufu kumwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe baba yangu, hakika mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi nimeviona vinanisujudia. Yaqubu alipuuza ndoto hii alohadithiwa na mwanawe Yusuf? Hakupuuza. Kwa nini hakupuuza? Kwa sababu wewe unaweza ukafanikiwa kupitia ndoto, lakini unaweza ukapata hasara katika maisha yako kama utadharau ndoto. Nabiullahi Yaqub ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kujua umuhimu wa ndoto, Nabiullahi Yaqub aliifasiri ndoto hii, na alipoifasiri ndoto hii alimwambia mwanawe achukue tahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumzia tukio hili baada ya Yaqubu kuhadithiwa na mwanawe Yusufu kwamba ameota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Yaqubu akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Akamwambia, wewe mwanangu, usihadithie njozi yako hii, usihadithie ndoto yako hii kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyedhahiri. Kwa nini Yakubu anamwambia maneno haya mwanawe? Kwanza, ndoto hii ilikuwa inabashiri sharafu, ilikuwa inabashiri cheo, ilikuwa inabashiri neema kubwa kwa Nabiullahi Yusufu alayhi salam. Na sisi sote tunafahamu kwamba neema haikosi mahasidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha, anasema, alaikum biqada'i lhawaij bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Mnapoomba kukidhiwa au kutatuliwa shida zenu, fanyeni siri, hakika kila mwenye neema huhusudiwa. Kwa hiyo Yakubu alifahamu nyota 11 na jua na mwezi vikimsujudia Yusufu, hii ni neema kubwa, hiki ni cheo anachokuja kukipata Nabiullahi Yusufu alayhi salam, kwa sababu anawajua wanawe. Ndio akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usihadithie ndoto yako hii kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Fikiria, hawa ni ndugu Yusufu na hawa ambao Yakubu anamtahadharisha mwanawe kutokuwahadithia ile ndoto ni ndugu hawa. Kwa hiyo husda haichagui mahala pa kwenda. Inawezekana akawa ni nduguyo akakuhusudu, kwa sababu shetani ndiye anayekwenda kuwachezea. Anawezekana akawa ni rafiki yako karibu akakuhusudu kwa neema uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo wengi tumehusudiwa kwa neema ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mitume hawa wawili hawakudharau ndoto. Vipi mimi na wewe tutadharau ndoto hali ya kuwa hatupokei hata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, Yusuf asingemuhadithia baba yake, na wala Yaakubu asingetoa tafsiri, na wala asingemtahadharisha mwanawe, kwa sababu angejua kwamba ndoto ni jambo ambalo linafaa kupuuzwa. Lakini katika kisa hiki hiki cha Nabiullah Yusuf alayhi salam tunamsoma mfalme ambaye alilala akaijiliwa na njozi, akiota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, lakini kuna mashuke saba ya kijani kibichi na mengine saba yamekauka. Ni ndoto ambayo anaiona mfalme. Na ukitaka kujua hata watu wa kale walikuwa hawadharau ndoto, kisome kisa hiki ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amekikoti, anasema waqala almaliku, na akasema mfalme, inni ara sab'a baqaratin siman, hakika mimi nimeota ng'ombe saba wanene, yaakuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda, wa sab'a sumbulati, na nimeota mashuke saba khudrin, ya rangi ya kijani kibichi, wa ukhra yabisati, na mengine ni ya rangi, na mengine ni makavu. Ya ayuha almalau, enyi washauri wangu, aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, hebu nipeni tafsiri ya ndoto yangu hii kama kweli nyinyi ni wataalamu wa kutafsiri ndoto. Sasa ingekuwa ndoto ni jambo la kupuuzwa, mfalme huyu asingeomba tafsiri. Qalu adghafu ahlam, wale washauri wake wakasema hizi ni ndoto zilizoparaganyika, hizi ni ndoto zisizokuwa na tafsiri. Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na wala sisi sio wataalamu wa kufasiri ndoto. Nabiullah Yusuf alayhi salam gerezani alikuwa amefungwa na vijana wawili. Hawa vijana walilala wakaota ndoto. Mmoja akaota amebeba mkate, lakini juu yake kuna ndege anaudokoa ule mkate. Na mwingine akaota anakamua mvinyu kumpa mfalme. Wakamwendea Yusufu wakamwambia, tufasirie ndoto hizi. Akawatafsiria. Yule ambaye akaota amebeba mkate kisha ndege wanaudokoa, akamwambia, wewe hukumu yako itakuwa ni kunyongwa wewe mpaka ufe. Na yule ambaye ameota anakamua mvinyu akasema, wewe utatoka gerezani na utakuwa karibu na mfalme, utamhudumia. Na kweli ndoto hizi zikawa kweli. Huyu akahukumiwa kunyongwa na huyu akatoka gerezani. Sasa wakati mfalme anaomba apewe tafsiri ya ndoto hizi, huyu alotoka gerezani akakumbuka kule gerezani kuna mtu anajua kutafsiri ndoto ambaye ni Nabiullah Yusuf alayhi salam. Sasa Allah anasema waqala alladhi naja minhuma, na akasema yule kijana aliyookoka miongoni mwa wale vijana wawili waliokuwa gerezani, wadakara baada umma, na akakumbuka baada ya kuwa umepita muda mrefu. Anawaambiaje? Anamwambiaje mfalme na wale waliomzunguka mfalme? Anasema ana unabbiukum bitawilihi faarsiluni, mimi naweza kukuelezeni tafsiri ya hii ndoto, nitumeni niende mahala. Na kweli hao mabana, huyo mfalme akamtuma aende akalete tafsiri ya ndoto. Kama ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, mfalme huyu asingehangaika kiasi hiki. Alikuwa anajua alichoota kina maana, kinaweza kikawa kina msaada endapo atapewa tafsiri katika maisha yake yeye pamoja na maisha ya wale anawaongoza. Kijana huyu akatumwa haraka sana, anakwenda anafika gerezani, anamwambia Yusufu ayuha siddiqi, Yusufu ewe mkweli, aftina fi sab'i baqaratin simani yaakuluhunna sab'un ijaf, tupe tafsiri ya ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, wa sab'a sumbulati khudhurin, na utupe tafsiri ya haya mashuke saba ya kijani kibichi, wa ukhra ya bisati, na mengine makavu. La'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun, huenda mimi nikarejea kwa watu nikawapa tafsiri hii ikawa ni sababu ya kuijua haki. Ingekuwa ndoto ni jambo la kupuuzwa, Yusufu asingetafsiri, lakini kwa sababu anajua ndoto ni jambo la maana, ni jambo muhimu, ni jambo ambalo linaweza likakuokoa wewe katika maisha yako, likauokoa umma katika maisha. Alipoulizwa fasiri ya ndoto, pale pale alisema tazarauna sab'a sinina daaba, nyinyi mtalima mtavuna miaka 7 mfululizo. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi, kile mtakachokivuna kiacheni katika mashuke yake. Illa qalila mimma taakulun, isipokuwa kuleni kichache tu, lakini kingine kiwekeni akiba. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, kisha baada ya hiyo miaka 7 ya mavuno Itakuja miaka 7 mingine ya dhiki, ya akulna ma qaddamtu lahunna illa qalila mimma tuhsinun. Ile miaka ya dhiki itakula vyote mulivyovitanguliza isipokuwa vile vichache mulivyoviweka akiba. Thumma ta'ati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi yasirun. Kisha itakuja miaka mingine watu wataokoka, watu watapata mazao, watu wataishi katika hali ya faraja. Baada ya kupata fasiri hii ikaletwa kwa mfalme, na kweli mfalme walipovuna sana mazao waliweka akiba wakala kidogo, lakini baada ya hapo ilikuja miaka ya dhiki, mpaka miji iliyoko pembezoni ya Misri wakawa ndio wanakwenda Misri kwenda kuchukua chakula, na ndio ikawa ni sababu ya Yusufu kukutana na ndugu zake kwa mara nyingine. Kwa hiyo watu wakawa wamepata faida kwa sababu ya kujua tafsiri ya ndoto. Na ndio narudi pale pale kusema, narudia kusema kwamba ndoto si jambo la kupuuza. Wengi wameokoka katika maisha yao kwa sababu ya kujua tafsiri za ndoto, kama vile ambavyo mfalme huyu ameliokoa taifa lake baada ya kuwa amepewa tafsiri ya ndoto. Lakini kuna baadhi ya watu walifikwa na madhila kwa sababu tu ya kutokufuatilia ndoto, na tukio hili lilitokea wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena katika vita vya Uhudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, na hapo sasa anajiandaa kwenda Uhudi kwa ajili ya kukabiliana na maadui. Amelala Mtume sallallahu alaihi wasallam akaota ndoto. Asubuhi kumekucha, anakusanya kundi la masahaba wake, anawaambia inni qad raaitu wallahi khairan, hakika mimi ninamwapa Mwenyezi Mungu nimeota ndoto nzuri. Masahaba wanamwambia tuhadithie ya Rasulullah. Anawaambia raaitu baqaran yudhbahu, nimeota ng'ombe anachinjwa. Wa raaitu fi dhubabi saifi thalma, na nimeota katika makali ya upanga wangu kuna ufa. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, na nimeota naingiza mkono wangu katika kofia ya vita. Wataawala albaqara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tafsiri ya kumuona ng'ombe anachinjwa, binafari min ashabihi yuqtalun, kwamba kundi la maswahaba wake litauliwa katika vita vya Uhudi. Kumbuka huyu ni mtume wa Allah, hakudharau ndoto. Vipi mimi na wewe tunadharau ndoto? Yani kile kitendo cha mtume kuota ng'ombe anachinjwa, anasema nafaru min ashabihi yuqtalun, ni kundi la masahaba wake litauawa. Wataawala thalmata fi saifihi, na akautafsiri ule ufa aliyouona kwenye makali ya upanga wake, birajulin yusabu min ahli baitihi, kwamba kuna mtu miongoni mwa watu wa nyumbani kwake atauawa. Wataawala dir'a bil Madina, na akafasiri ile kofia ya vita, kwa sababu ndio inamkinga mtu na kudhurika. Akatafsiri kinga yetu sisi katika hivi vita vya Uhudi ni kupigana tukiwa Madina. Thumma qaddama ra'yahu ila sahabatihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitanguliza ile rai yake, ile ndoto yake, akatanguliza rai kwa masahaba, akawaambia tusitoke Madina, tupigane tukiwa ndani ya mji wa Madina. Lakini masahaba walisema ya Rasulullah, akatoa udhuru, hao maadui watatuona sisi waoga, na kwa nini tuufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita? Kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa, kuna wazee, miundombinu itaharibika. Lakini Mtume anawaambia hao maadui hawaijui Madina, na kwa sababu hawaijui tutawapiga katika chochoro za Madina, na wake zetu watakuwa juu ya majumba. Maswahaba akasema ya Rasulullah, tutaonekana waoga, tutoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaona masahaba rai yao imekuwa ndio rai ambayo imekuwa ndio msimamo wao kutokana na zile rai zao, Mtume akawakubalia wakatoka. Lakini tunapata historia ya vita hivi, waliuawa maswahaba karibia 74, na aliuawa Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni kama alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wamepata hasara? Kwa sababu ya kupuuza ndoto. Na mimi sitaki ndugu mtazamaji udharau ndoto. Kile unachokiota nenda kwa wataalamu wenye kujua fasiri za ndoto wakutafsirie. Kama ni kheri basi fanya harakati kuiendea hiyo kheri, na kama ni shari basi chukua tahadhari mapema uiepuke shari yasije kutokea kama haya. Nilikuwa nataka kuonyesha mfano tu kwamba ndoto si jambo la kupuuzwa, na hii ilikuwa ni ndoto tu ya kawaida. Kama ungelikuwa ni wahai, Mtume swalla sallam asingewakubalia, angesema basi lazima tupiganie tukiwa Madina. Hapo kuonyesha umuhimu wa ndoto. Ndoto si jambo la kupuuzwa. Lakini vile vile tunamsoma Umar ibn al-Khattabi Radhiallahu ta'ala anhu, huyu ni khalifa wa pili baada ya Abu Bakar. Yeye pia aliota ndoto. Alipoamka akaenda kuihadithia kwa Asma binti Umais, akamwambia raaitu kaanna dika naqarani naqratan au naqrataini au qala thalatha. Akamwambia Asma, mimi nimelala usiku wa leo, nimeota jogoo ananidokoa, kanidokoa mara moja au mara mbili au mara tatu. Asma binti Umais pale pale akamwambia yaktuluka rajulu min alajami, Amirul Mu'minin, utakuja kuuliwa na mtu ambaye si Mwarabu wala si Muislamu. Na kweli Umar ibn al-Khattabi akaja akauliwa na Abu Lu'lu al-Majusi akiwa msikitini. Bado unadharau ndoto, bado unapuuza ndoto pamoja na mifano yote hii. Lakini tukija katika zama hizi za tabi'in, tunamkuta bwana mmoja anaitwa Abi Auni Dharrabi. Huyu pia aliotewa ndoto, tena sio yeye aliota, aliota ni mtu mwingine, akaja akahadithiwa, lakini kile alichootewa kikawa ni kweli. Tunaambiwa jaa rajulu ila Abi Auni Dharrabi, alikuja mtu mmoja kwa huyo Abi Auni Dharrabi, na huyo Abi Auni Dharrabi ni katika salafu salihin. Sasa baada ya huyu bwana kumwijia Abi Auni Dharrabi akamwambia raaitu ka anna dika saha bibabi baitika, leo nimelala nimeota kama vile jogoo anawika katika mlango wa nyumba yako. Yule bwana baada ya kuwa ameotewa akaenda kwa Muhammad ibn Sirin akamwambia, shekhe, leo mimi nimeotewa jogoo mkubwa amewika kwenye mlango wa nyumba yangu. Muhammad ibn Sirin akamwambia, la in sadaqat ru'yaka, kama ndoto yako itakuwa inasema kweli, la tamutanna anta ba'da 34 yauma, utakufa wewe baada ya siku 34. Ukitaka kujua kwamba watu wa zamani walikuwa hawadharau ndoto, tunaambiwa fataba ila Allahi min yaumin ruya, akaanza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka hiyo siku alopewa ile tafsiri ya ndoto. Wa mata fajaa, akaja akafa ghafla tu baada ya zile siku 34 kama alivyosema huyu mfasiri wa ndoto. Halafu bado leo wewe unadharau ndoto. Baada ya huyu bwana kufariki, baada ya huyu bwana kufa, wakamfata Muhammad ibn Sirini wakamuuliza, wewe umepataje hii tafsiri ya ndoto, ulijuaje? Akawaambia, nimepata min hisabi aljumali, kutoka katika hesabu ya jumla, kwa sababu jogoo kwa Kiarabu anaitwa diku. Kwa hiyo kuna dali pale, kuna ye pale na kuna kafu. Ukitazama katika mahesabu, hii dali inawakilisha 4 na ye inawakilisha 10 na hii kafu inawakilisha 20. Ukizijumlisha hizi hesabu za herufi tatu unapata 34. Na yule jogoo ndio malakul maut. Kile kitendo cha kuwika mbele ya mlango wa yule bwana ni Israeli sasa ndio anakwenda kuchukua ile roho ya yule bwana, kwa sababu jogoo ana viungo vitatu vyenye hesabu ya 34, basi malakul maut atakwenda baada ya siku 34. Na ndio maana tunasema hata ukitaka tafsiri yako ya ndoto ifasiriwe, nenda kwa yule mtu ambaye ni mtaalamu wa kufasiri ndoto. Kwa hiyo tunasema wale wote ambao wanaota ndoto za majoka, maana tunaambiwa alhayatu hum a'da'u, ndoto za majoka hao ni maadui zako, imma wa kibinadamu au wa kijini. Kwa hiyo unapoota nyoka anakukimbiza, basi ni uadui unakuijia kwa kasi, na kama basi hata uadui wenyewe ni mkubwa, na kama nyoka atakuwa ni mdogo, basi uadui wenyewe utakuwa ni mdogo. Kadhalika unaweza ukaota unakimbizwa na wanyama wakali wa porini, na ndio tunaambiwa ru'yatul hayawanati fil manami, ndoto za kuwaota wanyama usingizini, min a'radhi masi shayatin, ni miongoni mwa dalili kubwa za miguso ya kishetani, na kama si miguso ya kishetani basi itakuwa ni ile miguso ya kichawi, na hii ni hatari sana. Kwa ndugu yangu unayenitazama hivi sasa na kunisikiliza, tujitahidi sana kujikagua kupitia njozi. Ndoto yote unayoota usisite kuiuliza kwa watu waliojaaliwa maarifa na Allah tabaraka wa taala ya kufasiri ndoto, na tena watu wawe ni watu wacha Mungu, watu ambao wanaweza kukupa nasaha iliyokuwa nzuri, na sio kwenda kwa mtu ambaye akida yake imebomoka bomoka atashindwa kukufasiria na kukupa ushauri ulionyooka. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye ndiye almuwaffiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.